Kilicho kimoja, kilicho imara na ambacho kimeshikamana kwa ajili ya ushindi wa kishindo. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi huku Mbulu ni wafugaji ambao kuna Wabarbaig na kuna Wairaqw, wote tunafanya zote, kulima na kufuga. Ukituma vijana kwenda kufuga mifugo kwenye bonde, wakati mwingine wale vijana wanaokwenda kuchunga au yeyote anayekwenda kuchunga, vijana wanaweza kaachwa kule. Wakati mwingine kinachotokea huwa kuna madume yanagonganishwa ili yagombane. Yanagongana. Kwa vijana wale wanaochunga ni raha ya siku nzima, lakini kwa madume ni maumivu na hawatakwenda kupata majani. CCM oye! Mimi na Flatei huenda tumekuwepo kwa muda kidogo katika hali hiyo, lakini ninyi wazee mmekuja mkasema kaeni pamoja tujenge nyumba moja na tuhakikishe kwamba mifugo wanakula chakula cha kutosha, wanashiba, na jioni watoto wanapata maziwa na ng'ombe wanapata afya njema na nyumba inakuwa salama. Ndugu yangu Flatei, tuendelee kuungana tukijenge chama chetu kwa ajili ya leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru wanachama wote na wajumbe wote ambao mmekuja katika mkutano huu. Niwahakikishie mambo matatu. La kwanza, nitakwenda kusimamia umoja, nitakwenda kusimamia mshikamano, nitakwenda kusimamia pia umoja miongoni mwa wanambulu vijijini na ushirikiano kati ya jamii na jamii, kati ya kata na kata, kati ya vijiji na vijiji, katika kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo ya pamoja na tunapata uendelevu wa pamoja kwa ajili ya ustawi wetu. CCM oye! Lakini jambo la pili, kwa sababu nyumba isiyo na amani, nyumba isiyo na usalama, hawatuwezi tukafanya kazi ya maendeleo. Sisi tumekuwa wamoja kama Mbulu na tutaendelea kuwa wamoja kama Mbulu katika kuendeleza jimbo letu na katika kuendeleza taifa letu. Jambo la pili, shughuli ya maendeleo. Tuna miradi ambayo inaendelea na haijakamilika. Niwahakikishie kwamba kazi ndio itaanzia hapo kwenda mbele, ikiwemo barabara, ikiwemo miradi ya maji, zikiwemo miradi ya shule, ikiwemo miradi yote ambayo Mheshimiwa Flatei alianza, mimi nakwenda kuanzia alipoishia mpaka iweze kukamilika na ianze kazi kwa ajili ya maendeleo yetu. Lakini vile vile tunayo ilani, na nikuhakikishie Flatei, tutatambua kazi yako, hatutaibeza hata siku moja, kwa sababu kazi yangu ni kuanzia ulipoishia, na mimi iko mahali nitaishia, atakuja mwingine ataendelea kwenda mbele, na hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, umenikabidhi ilani ambayo leo ni mara ya pili. Nikabidhi mjumbe wa halmashauri kuu Mheshimiwa Lusinde, na leo umenikabidhi tena. Tutakwenda kuisimamia ilani hii ambayo inataja miradi mipya na programu mpya ya ustawi wa watu, lakini vile vile ya uchumi wa watu katika kuboresha kipato kwa wananchi wetu, lakini pia hata katika eneo la huduma za jamii kama ambavyo tumetaja afya, tumetaja elimu, tumetaja umeme, tumetaja maji, tumetaja pia mikopo kwa ajili ya wajasiriamali, na tunakumbuka ahadi za Rais katika siku 100. Tutakwenda kuhakikisha kwamba wananchi wa Mbulu vijijini tutakwenda kuwatendea haki kwa kutekeleza ilani hii kikamilifu kwa kushirikiana na madiwani na kushirikiana na wenzetu wa serikali za mitaa walio karibu na wananchi wetu. CCM oye! Kwa hiyo kuwa na hakika kwamba tutakufikia. Jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi
Nuwas. Lakini pamoja na hao wako madiwani 35 wa kata. Madiwani oye! Wakiongozwa na diwani wa eneo hili ndugu yetu Jose. Madiwani oye! Tumekuja hapa mbele yenu, mimi na babangu na wenzangu wote tumekuja kuwafuata. Nimependa sana maneno aliyesema mgombea ubunge, sisi hatujaja kuomba kura kwenu, si ndio eh? Sisi wote tushikane sasa tukazisake kura, si ndio eh? Kwa sababu wagombea tunao, tuna kila sababu ya kwenda kuwatetea na kuwatafutia kura. CCM oye!